Kama kawaida ni Sohaibu Hassan Jiriwa na hii ni Jiriwas TV. Nikiwa nimechila hapa napitia katika mitandao, nimeingia kupitia page ya Instagram ya Dulla Makabila na watu wengine. Tumeona mwendelezo wa kile cha yule dogo aliyekuwa darasani akipiga mix, yani ana scratch mix ile ya nyimbo ya Dulla Makabila ambayo ni ameshirikisha Rayvanny Misibuza. Anaipiga kama kwenye beat kwa mdomo, halafu ana scratch kama ana control computer, lakini computer ambayo anaitumia yeye pale anatumia counterbook, kaifungua kama ni laptop hivi, halafu anaonyesha kama anapiga mix. So ni kidogo imeleta tafrani kidogo kwa katika jamii, watu wengine wanakuwa wanaiwazia kwa namna moja ama nyingine kwamba ni kipaji kwa aina yake, kwa sababu hata wazazi wanapaswa kuliangalia hilo. Lakini haijaishia hapo tu kuwa kiburudani, lakini pia watu humtafuta kama Dulla Makabila kupitia page yake ya Instagram kaposti ile video kasema, naomba mtafutieni huyu dogo, naomba nitafutieni huyu dogo jamani, nina zawadi yake. Kanipigia biti la Misibuza darasani, nataka apige biti la Sema Kweli, afu kaweka mikono ya kupiga salute, alafu then hashtag Sema Kweli ipo kwenye bio, tuma clip kwa namba hii, kwamba huyo mtu ambaye amemrekodi hiyo nyimbo atume clip akiwa anafanya mix tena ya nyimbo ya Sema Kweli kupitia namba ambayo ametoa hapo Dulla Makabila. Kidogo ni vichekesho vya aina yake. Tunaona sasa hivi watoto wengi wanapewa nafasi za kuweza kuonyesha kile walichokuwa nacho, wengi mno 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 mno, tukizingatia kama yule mmoja ambaye Mungu amemchukua ilaze roho yake mahala pema peponi, dogo mmoja ambaye alikuwa ni maarufu sana kwa mitandao amekufa hivi mwezi huu uliopita, na mimi kitu kama hicho. Lakini pia si hapo tu, katika upande wa comment section hapa katika hii post ya Dulla Makabila amekuja ku comment Mr Beneficial. Okay, akasema hivi: wakati wengine wanaandika vitabu, mtoto wa Makabila yuko hapa. Dulla Makabila anamaanisha kwamba wakati wengine wanaandika vitabu kama ni mtoto wa Zamaradi ambaye sasa hivi ana miaka kama 12 na jana ndo siku ya uzinduzi wa kitabu chake. Lakini pia mwingine ni Anwali Khamis Othman kasema ndio madaktari wanaokuja kusahau mikasi matumboni. Kidogo comment hizi zinafurahisha sana, lakini kiujumla hebu kukae video hapa alafu utaweza kuona udogo na creativity kiasi gani. Na tusaibu sana Jiriwa, tafadhali tafadhali usisahau kusubscribe. Hii ni Jiriwas TV. Asante.